Sio kwamba una bribe Mungu, hapana. Ni kwamba una jambo maalum. You have a very special prayer request and that you want to make a covenant with God. Great men and women in the Bible, people like Abraham, walifanya maagano through sadaka. Job, Ayubu, kila asubuhi alisogeza sadaka kwa ajili ya watoto wake. Kuna nguvu katika sadaka. Kuna maajabu katika sadaka. Haleluya. Na mchungaji atakapokuwa akiomba, moyoni mwako mwambie Mungu, hii sadaka nina jambo kwa ajili ya mtoto wangu, nina jambo kwa ajili ya kazi yangu, nina jambo kwa ajili ya kwangu mimi mwenyewe. Kuna kitu hakiko sawa. Mungu, kwa sadaka hii maombi yangu ninayafunga kwako. Bwana Yesu asifiwe. Msitoe kwanza ninyi bado. Msitoe kwanza au kuku, msitoe kwanza. Subirini. Na mchungaji atakapomaliza kuomba, choristers wataimba. Utakuja kuweka sadaka yako. Hata huku utawapeleka, mzee wa kanisa atawapokea. Kazi ya mzee wa kanisa ni hii, ni kusema maneno ya mibaraka. Haleluya. Ninyi wazee mliwekwa mikono ya uzee wa kanisa kubariki watu. Na ukiona mzee mmoja hapa baraka zake hazitaenda sawa, nenda kwa mwingine. Si lazima uende kwake huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yuko Mungu anayejibu, Mungu anayetenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa haja pia. Karibuni. Karibu choristers, karibu. Baada ya wimbo huo, Mchungaji Misoi atatupatia ombi la kuombea sadaka ya leo.
Yesu kwetu ni rafiki. Tuimbe pamoja.
Yesu kwetu ni rafiki. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia. Kuna dhiki na maonjo, una mashaka pia. Haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia. Atujua tu dhaifu, maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea?
Ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia,
Kupata mikononi,
dua atasikia. Mtumishi wa Bwana, karibu.
Hebu na tuombe. Baba, saa imefika, wakati ule ambao tumengoja kwa muda imetimia. Mungu, watu wako wameamua kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa ajili wewe muumba wa mbingu na nchi. Mchana wa leo wameamua kurudisha sehemu ya kushukuru jinsi umetutendea kwa mwaka mzima. Mungu, watoto kwa wazee, kwa vijana, kwa kina mama, hatukosi kukushukuru kwa njia zote. Mchana wa leo Mungu wetu, umeona tumekusanyika kwa uwanja huu. Wengine wameleta kuku, wengine wameleta kondoo, wengine wameleta vitu aina mbalimbali, wengine pia wameleta fedha. Maana tunakutukuza na maana tunatambua vyote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utukumbuke kwa njia ya pekee Mungu wetu tunapomaliza mwaka katika kanisa letu la Kiadventista na tunapoanza mwaka nyingine, tunapotazama nyuma na kuona jinsi umetutendea kwa mwaka mzima Mungu, hatuna budi kukushukuru, maana wewe umekuwa Mungu wa kweli unayetuokoa hata wakati mawimbi makali yanavyovuma duniani, tungali tumesimama kwa sababu umekuwa upande wetu. Hebu tubariki Mungu wetu wale wametoa wote, naomba mibaraka ya kipekee mchana wa leo, wakumbuke mpaka familia zao wametoa, lakini Mungu warudishie mara 10 ya yale ambao wamekuwa wameweka kwako. Bariki wale pia ambao wanapanga kutoa hata kesho na kesho kutwa, tungali tunauliza mibaraka hizo ziwe juu yao. Tunaomba kwa wale Mungu wetu ambao hawajafanikiwa kutoa kwa njia yoyote, pia tunaomba Mungu mibaraka zako ziwe juu yao, ili siku na wakati kama leo wapate nafasi ya kushukuru mfalme wao. Tunajua utatenda hii mchana wa leo, na tunajua tutatoka hapa kama tumebarikiwa hata kuliko jinsi tulivyokuja, kwa sababu tumekutana na mfalme mwenyewe. Baba, uwe uwanja huu na utubariki kadri ya hitaji ya kila moja mchana wa leo, ili tuweze kufurahi na mioyo zetu ziweze kutulia, kwa sababu tumetoa sehemu ambayo tumemshukuru Mungu wetu. Maana tumeomba sisi wote tukiwa tumesimama katika jina la Yesu ambaye ni mkombozi wetu, na pia kwa unyenyekevu yote tunaomba katika jina la Mwokozi wetu. Amina.
Wakati choristers wanatuongoza katika nyimbo, wataanza kutoa watoto. Watoto watakuja na wakitoa, ninaomba wazee, kazi yenu wazee wa kanisa ni kubariki watu, kubariki, toa baraka. Haleluya! Sema maneno ya baraka. Leo ni siku ya kuokota baraka. Jamani, haleluya. Choristers, tuendelee wakati watoto wanakuja. Wazee, kazi yenu ni kutoa baraka. Toa baraka.
Wale ambao wako nayo kwa simu, unaweka CFMS kwa kanisa lako.
Pastor Kithinji, kama wazee hawatoshi tuongeze wale wamama wa maombi. Wale wa zamani waje. Wale wazee wa zamani, wewe kama uliwekwa mkono wa uzee, njoo. Kila shemasi Deacons ambaye hana mzee ainue mkono. Wazee wa mwaka jana muje hapo. Na si lazima ukae kwa mzee wa kanisa lako. Wewe kaa popote shemasi ambapo hana mzee. Ndio kazi.
Kwenye bahasha lako bado tunasema andika jina la kanisa lako ili iwe directed.
Watoto njoni sasa.
Asante sana.
Watoto.
Wale ambao wako nazo kwa simu, amini, tuma kwa CFMS ambayo inaenda kanisa lako.
Haya. Ndio hiyo.
Wale ambao wanapanga ya kwamba siku ya kesho, wale ambao wanapanga ya kwamba leo iko namna hii, andika karatasi na uweke kwenye bahasha, ijulikane ya kwamba kesho wewe utaweka namna hiyo na yote iweze kuombewa.
Rudia. Yes. Yes. Yes.
Tunaomba wale ambao wa CFMS, tumia kwa simu yako iende kwa kanisa lako, na kwenye kanisa lako uweze kwenye bahasha lako uandike jina ya kanisa lako.
Yes. Hey, wazee mnasema ubarikiwe.
Chukua hiyo kuku.
Wazee mnabarikisha. Wacheni story elders. Kazi yenu ni kubariki zawadi hizi, shukurani hizi ambazo watoto wanatoa.
Eldoret Central,
Nipunguzie kidogo huyo huyo. Weka kabisa.
Eldoret Central code yao ya CFMS,
Aha.
code ya Eldoret Central ya CFMS ni 24923.
Aha. Yes.
Hiyo ni ya kanisa la Eldoret Central Church CFMS.
Tunataka watoto kwanza, watoto kwanza tafadhali, watu wazima tufuate maagizo. Mama Mary, Mama Mary. Maagizo kwanza, watoto peke yao, watoto kwanza.
Kama Deacon bado uko na bahasha, tunahitaji mabahasha.
Oh, kuna kitu mama huyu amenifundisha. Thank you Mama Mary. Wale ambao watoto wao hawako hapa, wazazi, mtoto wako mbali, ako shule, unaweza kuleta sadaka ya shukurani ya mtoto wako. Ah, that was good. Mama Mary amenifundisha kitu. Wale ambao mtoto yako Mungu amembariki, ameenda ng'ambo na ungependa ashirikishwe katika baraka za siku ya leo na makambi haya, chukua tu bahasha, andika juu ya mtoto wako, lete hapa. Ni watoto tu peke yake, hatujafika watu wazima. Hatujafika watu wazima, ni watoto peke yake. Watoto, watoto kujeni. Mtoto kama ulipewa bahasha na ulisahau kuweka kitu jana, usiwe na wasiwasi, chukua hiyo bahasha, enda kwa mama. Mama ninamuona pale, enda kwa baba yako. Ni vizuri. Mchungaji ametuambia vile ambavyo Ayubu alivyokuwa anatoa kila asubuhi na jioni kwa sababu ya watoto wake. Bahasha ni nyingi sana, bahasha ni nyingi sana. Haya, sasa wacha tuende.
Wale ambao wameleta kuku zao, usiende mbali, maana baadaye tuta identify ya kwamba hiyo ni kuku yako.
Tutazipokea.
Naona kuku ingine imefunguka, chunga isitoroke.
Iko mashemasi.
Mashemasi wachunge kuku wasitoroke.
Mashemasi, kimbizaneni na hiyo. Haya.
Asante sana.
Pastor, ukiniruhusu naenda hatua ya pili. Haya, wamama kujeni. Haya, twende kwa wamama. Wamama, leteni sadaka zenu. Wamama wote, hatusemi central wapi, bora wewe uko hapa, wewe ni mama, lete sadaka sasa. Lete sadaka. Tunataka kufuata utaratibu huo. Wamama wote, wamama pamoja na wasichana wetu wa ambassadors, pamoja na wasichana wetu wa young adults, hawa wote ni wamama. Tulete sadaka zetu. Tuna dakika chini ya dakika 10 peke yake ili tuweze kumaliza kipindi hiki cha maana sana, cha kubarikiwa, cha kusimama na vile ambavyo Mungu ametutendea. Just imagine mwaka mzima. Wazee mubariki watu. Mchungaji anasema wazee hamuongei, hamuongei. Akija shika mkono, mwambie barikiwa. Mungu aongeze, Mungu akubariki. Mahali imetoka aendelee kujaza na kujaza na kujaza. Weka mahali popote wa mama, bora umeandika jina la kanisa lako. Matreasurers wako kazi sasa, wataenda. Wamama kujeni.
Kuna kuku
Imagine mwaka mzima, one full year mama, one full year msichana, Mungu amekupatia 365 days.
hiyo kuku
Nani kama wewe ambaye umeona mwaka huu ndio huo unaisha wa kisabato, makambi umekanyaga, Singo amekubariki na mahubiri. Ni wakati wa kusema asante Yesu. Ni wakati wa kusema asante Yesu kwa yale ambayo umenitendea. Haijalishi ni sadaka kiasi gani, kile ambacho Mungu amekubariki nacho, kile.
Kile ambacho Mungu amekubariki nacho, weka kwenye bahasha. Na nashukuru sana mchungaji wetu amesema kama hukufanikiwa leo kuna kesho, kama hukufanikiwa leo kuna Sabato, ama kama umetoa kidogo ya leo, kesho tuna nafasi nyingine ya kutoa. Enda ongeza, enda ongeza, enda ongeza. Wapendwa, Mungu ametubariki zaidi ya hiyo goli nimeona ikisomwa hapo, sijui milioni 1.5, sijui milioni Pastor, sisi hatupambani na goli yako, tunapambana na mibaraka ambaye Mungu ametubariki naye.
Amen.
Natarajia wamama wameisha ili niende wazee. Natarajia wamama bado, okay. Wamama hawajamaliza. Hata nyinyi wamama ambao mko na vitasa, kama sadaka yako uko nayo, weka tu hapo, weka tu hapo, weka tu hapo. Aya, twende wazee. Wamama bado? Okay. Thank you, thank you. Nafurahi kusikia hiyo. God bless you. Haya wazee tukuje, wazee tukuje sasa. Wazee ni hata vijana wa ambassadors, vijana wa young adults, wote wazee wote. Wewe ukiwa ni mwanaume, wewe ni mzee. Haya, naomba tuokoe muda wazee, tuamke, tuamke, tuamke.
Naona treasurer deacon wa kanisa la Alfajiri bado wako na mabahasha, wale wanahitaji, naona mabahasha bado siko
Haya, inaonekana wazee hawapo, tunaweza omba sasa.
peana.
Ni kama hapa wazee ama mlitoa kwa CFMS. Najua iko kwa CFMS ndio, lakini najua kuna ingine ambayo umeweka kwa hiyo bahasha. Wazee kujeni. Kumbe mlikuwa mnangoja. Thank you elders. Ona Pastor Singo, vile watu wanakuja. Ayayaya, watu wanakuja kwa Yesu. Watu wanaleta sadaka zao za shukrani kwa Yesu. Mama, kama ulichelewa usione aibu kusimama wakatikati ya wazee na kuleta, usijali. Mama, kama umechelewa unaweza ukaleta. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you very much. Thank you. Asante. Hey, wazee kujeni, wazee. Wazee, vijana, youth, mahali mko, young adults, mahali mko, ambassadors, mahali mko, ni wakati wenu nanyi kusema asante kwa Mungu. Amewafikisha kuwa ambassadors, amewasaidia kuja kuwa young adults, amekusaidia kuwa mzee ambaye umepata mpaka wajukuu ama wajukuu wanakuja. Hatuna kipindi kingine, kipindi ndio hiki cha kusema Mungu asante, Mungu asante, asante. Naona wazee wanakuja, naona wazee wanakuja. Aha, kuna wazee wengine wamebaki. Okay, sasa tunataka kwenda kwa hizi zawadi. Tunataka kwenda kwa hizi zawadi ambao zimewekwa hapa. Kila mtu akuje ashike zawadi yake. Kila mtu akuje ashike. Kama kuku ni yako, kuja shika kuku yako. Tunaiombea ikiwa mikononi mwako. Kama hii sijui ni nini hii.
Maembe,
Hii kuna maembe, hiyo tunaombea, tunauza saa 8, tunakula saa 10 ya jioni. Hii isiende nje hii compound. Hebu nifunue ni nini? Hii ni nini?
wale wote ambao wameleta in kind, wale wote ambao wameleta in kind,
Hey, hey, very good. Toa, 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 toa. Ikae hivyo, ikae hivyo. Wale ambao mmeleta vitu, kuja shika kuku yako, kuja shika kuku yako, kuja shika maembe yako, kuja shika mayai.
kuja ushike, kuja tu.
Kama ni ya familia, kuja na mke na watoto, shikeni wote. Kuna gas ambayo imeletwa hapa. Oi, Mungu anisaidie hii, nitafute hela niende naye. Hii ni safi sana. Kuna sufuria. Oh, kuna sufuria, kuna sufuria.
Pastor, inaitwa Wolingen.
Kuna sufuria, yes. Nini hiyo?
Inaitwa Wolingen. Hiyo sufuria, hiyo sufuria.
Nimesikia nini? Wolingeni.
Yes, hiyo sufuria.
Wow, haya mwenye wolingeni. Shika hiyo sufuria, shika hiyo sufuria. Shika hiyo sufuria. Ehe, kuna kuku moja hapa haina mwenyewe. Kuja tu, kujeni kama familia. Hii ndiyo baraka. Tulisoma wakati tulikuwa tunajifundisha hapa. Wote, watoto, binti, nani, wote, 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 wote. Hii maembe bado, hii maembe bado. Mwenye maembe nani? Wapi mwenye maembe? Ehe. Maembe, maembe. Haya, kuna kuku hapa, bora imefika, usijali. Oh, ndio maembe ndio huyo. Asante. Haya.
Halo? We, halo? Halo? Akisimbarikiwe. Haya, kumbe hata tauni kuna kuanga kuku. Wapi ile kondoo? Wenye kondoo mko na mko? Aya ya ya ya. Hey, pastor. Hii nayo ni chonjo. Watoto mko na nini? Haya, tukae chini watoto kwanza. Kurr. Hiyo hamjajua kurr ama ni ya zamani? Wewe. Wewe. Haya, tunyamaze watoto. Twende wale ambao si wa kundi hili. Twende tu wale ambao haya, naomba mwenye hii unamjua? No, kama unamjua shika tu, utaandikisha huko Martha ama amekuja. Martha, utaandikisha tu huko, ikiuzwa pesa inawekwa. Unajua kwa nini tunafanya hivyo wapendwa? Tunaomba uandikishe kuku yako wakati ambapo itakuwa inauzwa, hiyo itakuwa ni sadaka yako ya familia yako. It will be recorded, hiyo sadaka itarekodiwa kwa jina lako. Tusichoke kumwalika president wetu. President wetu, naomba president ukuje. Kuna maajabu iko hapa Mr. President. Hiyo sufuria, wenye sufuria wako wapi? Rispa? Yes, shika sufuria. Mwenye jiko ni wewe. Haya, asante sana. Hebu msikie instruction kidogo. Atandi, tutakupa nafasi, utaandika. Hii ndiyo sermon ya siku ya leo, utaandika. Naomba mshike sasa. Shika kile ulicho nacho, ili unaweza shika embe moja, shika embe moja, shika embe moja. Good. Ili mchungaji aweze kusiombea zote kwa ujumla. Alafu pastor akimaliza kuomba, pastor wa district atatupa maelekezo, zitapelekwa wapi, zitauzwa mwaka gani. Hiyo tunaachia pastor wa district.
Ni mwaka huu.
Pastor, karibu.
Basi hebu na tuombe pia kwa furaha tulionayo ndani ya mioyo zetu. Mfalme, tazama mikono yetu mchana wa leo. Kila mmoja ameshikilia shukurani zake. Familia wamekuja pamoja, wameshika. Watoto mikononi mwao wana kuku na wana mambo mengi mikononi mwao. Mungu wetu, unaona upendo wao na mioyo zao jinsi ilivyo, kwa sababu upendo wako umeyeyusha mioyo zao. Baba, wakati huu sasa tunakuuliza utubariki kabisa kadri ya yale tuliyo nayo mikononi mwetu, kwa sababu tumetoa kwa moyo moja, tumetoa kwa upendo mkuu na tumetoa kwa furaha tulio nayo kwako Mungu wetu. Hebu tubariki pamoja katika jina la Mwokozi wetu.
Asante.
Thank you pastor. Kidogo pastor. Pastor yule unaweza ukaketi pastor. Okay. Saa 8 pastor huwa mnauza leo. Kwa hivyo saa 8 tutakuwa tuna Pastor Singo peke yake ndiye ambaye atakaye tunenea kidogo. Mimi pamoja na Pastor Momanyi tumedonate huo muda ili tuweze kuuza hizi vitu. Na kama kuna muda utakuwa umebaki tutajipanga, but we want to sell them today. Watu wajae hapa pastor. Tunaanza na masuala ya familia, mchungaji anatufundisha, kisha baadaye tunaingia kwa kununua na kuuza hizi vitu. Take over pastor.
Kwa hivyo uko nacho, umeshika hiyo kuku ama kondoo. Naomba ya kwamba kuku yote na zawadi yote tutaingiza ndani ya kanisa. Na tena maana tutakapokuja wewe utashika yako, baada ya kubadilisha imekuwa pesa, tunakuandikia ya kwamba wewe umetoa kiasi hicho. Amen. Kwa hivyo bado unachunga. Na saa hii tunasema tuingize yote iingie ndani ya kanisa, ingojee saa 8 ili kwamba tuweze kuendelea. Kondoo ambayo iko, nataka ufunge mahali kuna nyasi mzuri. Pale juu mahali kuna nyasi mzuri, ingojee saa 8 ili kwamba tuweze kuendelea. Yote mpaka pamoja na mayai, weka mahali pamoja na maembe. Saa 8 ni wakati ambapo tutabadilisha, tukipeana, tukiuza, ili kwamba ikue liquid ambayo itaingia katika kwenye storehouse. Amen. Aya, sadaka ambayo imepokelewa. Pia naomba ya kwamba treasurers mtaingiza sasa ndani, ama mtaweka mahali, alafu treasurers muingie. Baada ya kuingia mtajua hii inatoka kanisa hii, hii inatoka hii, hii inatoka hii, alafu muweke record yenu. Amen.
Yes. Kwa hivyo tunaingia ndani ya kanisa. Ingiza sadaka ndani ya kanisa ela. Tuingie tu ndani tukiongozwa na elder wago waelekeze ndani pale. Waelekeze pale. Alafu sasa alafu tuendelee.
Neema yote ibisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuone pote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini.
Bwana asifiwe. Dakika chache hazitazidi 7 tunapofunga. Vijana, mchana tutakuwa na time, msihofu. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake. Fungu la 8 ninalipenda. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, tazama, kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Fungu la 11. Nao wakamshinda. Jamani, haleluya! Jamani, jina la Bwana litukuzwe. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Haleluya! Yesu, neno lako likawe baraka. Tunakushukuru kwa sadaka za maagano zilizoletwa. Wengine wameleta sadaka kwa ajili ya watoto wao, sikia maombi yao. Wengine wameleta sadaka kwa ajili ya biashara na kazi zao, sikia maombi yao. Wengine wameleta sadaka kwa ajili yao wenyewe. Wengine wanaugua, wanasema Bwana, tunataka kutoa sadaka, kuweka maagano. Bwana, hizi sadaka ni lugha ya moyoni. It's a language of its own, because we cannot express ourselves. Hatuwezi kujieleza, but through offering, Bwana, tunajieleza kwako. Wengine hata wametoa kidogo kama yule mwanamke mjane, lakini hiyo ni sauti kubwa kutoka moyoni. Sikia na ukawajibu. Tupe ushindi katika damu yako, katika jina lake Yesu, amen. Tunazungumzia ushindi, na niko kwenye mji wa washindi. Eldoret ni mji wa watu wanaoshinda, the city of champions. Kwa hiyo ninapozungumza kushinda, ziko stori na stori za washindi. Inawezekana wewe hujawahi kukimbia mbio zaidi ya mbio ya kukimbiza kuku.
Unajua kuna watu hawajawahi kushinda chochote. Iwe shuleni hawajawahi kushinda, iwe wapi, zaidi ya kushinda kula githeri na kula ugali. Lakini nazungumzia ushindi tunaopata ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema kulikuwa na vita. Rafiki sikiliza, uko na vita, kaa chonjo. Haleluya. Uko vitani, kaa chonjo. Uwe unasali kanisa hili la SDA, uwe hausali hapa, kaa chonjo. Uko kwenye vita, na vita ulionayo sio kidogo. Uko vitani, uko kwenye mapambano, uko kwenye mbio, uko vitani. Upande wa vita mmoja yuko shetani na malaika zake, upande mwingine wa vita yuko Yesu Kristo, mshindi wa vita, pamoja na malaika zake. Sikiliza rafiki, huyu Yesu yeye ni mshindi wa washindi. Jamani, haleluya. Na unapomkubali unasema umeshinda. Ngoja nikwambie kitu, yeye ameshinda kila aina ya vita. Alijaribiwa kwa chakula, shetani akimwambia geuza haya mawe yawe mikate ule, Yesu akashinda jaribu la chakula. Jamani, haleluya. Alijaribiwa kwa chakula, Yesu alishinda. Adamu alishindwa chakula. Unajua kuna watu wanafikiri wakina mama hawafai. Wakina mama wana akili. Si afadhali hata Hawa aliongea na nyoka. Adamu ndiye bure kabisa, hata hakuuliza chakula kimetoka wapi ama kula. Sio vizuri kula chakula ambacho hujui kimetoka wapi. Uliza. Ndio mwingine akaandika hivi, Hawa aliongea na nini tena na shetani? Yesu alishinda jaribu la chakula. Lakini pia Yesu alishinda sio tu jaribu la chakula. Yesu alishinda jaribu la ibada. Shetani akamwambia nitakupa vyote ukinisujudia. Leo mnasikiliza habari ya Freemason, unasikiliza habari ya watu wanao devil worshipers, unasikiliza habari ya watu wanaomwabudu shetani ili wapate mali. Kijana unanisikiliza, mtu unanisikiliza, rafiki unanisikiliza, iwe mbali ama iwe karibu, huna sababu ya kumsujudia shetani ili upate mali. Dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Yesu alishinda jaribu la mali, alishinda jaribu la ibada, alishinda. Na sio tu kwamba alishinda tu majaribu, alishinda kifo na mauti, alishinda. Yeye ni mshindi. Na ndio maana Paulo anasema tukiwa pamoja na Yesu, sisi, mimi na wewe, ni zaidi ya washindi. Leo, katika siku ya leo, Mungu na akakupe ushindi. Sijui ni mapambano gani unayopitia, sijui ni vita gani unayopitia katika moyo wako, lakini Bwana na akakufanya mshindi. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kuna nguvu katika jina la Yesu, kuna mamlaka katika jina lake. Wewe ni mshindi. Acha kukaa kama mtu aliyeshindwa. Wewe ni mshindi pamoja na Yesu. Jiunge na timu ya watu wanaoshinda. Jiunge na timu ya watu wanaoshinda, na timu hii ni ya Yesu Kristo. Na ndio maana makambi haya kwa siku zote hizi 7 tuko hapa kwa sababu Yesu anatafuta washindi watakaoshinda, anatafuta vijana watakaoshinda, anatafuta wazee watakaoshinda, anatafuta watoto watakaoshinda, anatafuta wakina mama watakaoshinda. Rafiki, shinda pamoja na Yesu. Mungu na akupe ushindi. Kama liko jambo linakutisha, Bwana na akupe ushindi. Jamani, haleluya. Kama yako magonjwa yanakutisha, Bwana akakupe kushinda. Kama ni madeni yamekuandama, Bwana na akakupe ushindi.
Yawezekana ni watoto, Bwana akawapatie ushindi. Jamani, haleluya. Yawezekana ni umasikini, Bwana na akakupe ushindi, akupe ushindi. Yawezekana ni dhambi fulani na kuandama, dhambi fulani na kufanya kuwa mnyonge, Bwana na akakupe ushindi. Mchana wa leo wangapi wanasema, mchungaji, mahali fulani katika maisha yangu I feel like defeated, najihisi kama ninashindwa. I feel like defeat. I'm feeling ni kama ninasikia harufu ya defeat, kama ninashindwa hivi. Nasema mchungaji, natamani Mungu anipe ushindi. Ndoa yangu is like inapitia failure ya namna fulani, watoto wangu wanapitia failure na inaonekana kama sio mzazi mwema. Nimefanya biashara lakini inaonekana kama kushindwa. Biblia inatuambia nao wakamshinda kwa damu, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya. Unasema mchungaji, natamani niitwe mshindi, hata kama itachukua muda gani, lakini nataka kuitwa mshindi. Kama hilo ndio ombi lako, simama pale mahali ulipo, simama pale mahali ulipo. Tutakuwa na ubatizo siku itakayotangazwa na pasta kesho ama Sabato. Kama muda wetu umeenda, na hata kama tumetoa sadaka, lakini unasema mchungaji, mimi kusimama haitoshi. Na inawezekana uliombewa jana na leo mwenyekiti wetu yuko hapa, kiongozi wetu wa kazi, yeye yuko hapa kutubariki na maombi. Unasema leo nataka tena maombi ya ushindi. Yawezekana haukuwa na nafasi jana, haukuwa na nafasi the other day, lakini unasema mchungaji, leo nataka nimpe Yesu moyo wangu, nataka nimpe Yesu maisha yangu. Hata kama ulijitoa jana, njoo tena, Yesu anakuita. Wakati choristers wanatuongoza katika nyimbo, tembea hapa, Bwana akupe ushindi, Bwana akupe ushindi. Yawezekana ni mgeni tu ulialikwa, umealikwa tu mgeni katika mikutano hii, lakini unasikia sauti ya Bwana ikisema nawe, sikia sauti ya Bwana ikisema na moyo wako, tembea hapa, Yesu yuko tayari kukupatia ushindi. Choristers,
Msalaba wa Yesu
tembea, Yesu anakuita.
nikae karibu pale pana
Wote wale waliojitoa kuanzia Monday, toka tulipoanza kuita watu,
ya kupona
kiongozi wetu anataka kuomba kwa ajili yako.
dhambi.
Msalaba sifa yangu
Kwa maisha yote.
Ambassadors waliojitoa, wale watoto waliojitoa kule kwenye kanisa la watoto, tembea. Kama ulijitoa kwa ajili ya ubatizo kule kwenye kanisa la watoto, tembea. Watu wanakuja, watu wanafanya maamuzi, watu wanafanya maamuzi. Tembea. Na ukiona kuna mtu anatembea, mpishe. Niona litaji rehema pale salaba, msalaba wake
Tunataka kuomba. Naomba hawa wadogo kabisa, kujeni hapa mbele kidogo. Hawa wadogo kabisa, hawa ambao wanasema hata mimi when I grow up I'll be baptized. Hawa wadogo hawa. Wale wako miaka 19 wanaweza kubaki hapo, lakini hawa wadogo wa when I grow up, when I grow up, when I grow up, kuja hapa niwaombee. Hata huyu when I grow up, kuja hapa. When I grow up, kuja hapa. Sawa sawa. Na huyo si ni when I grow up. Huyo ni when I grow up, kuja hapa. Sasa wenye mmekaa huko msikuje tena. Msikuje hata nyinyi mkiwa huko tutawaombea. Nataka hawa wadogo hawa. When I grow up. Okay. Hebu tuombe kwa sababu ya hawa wadogo. Baba, tunakushukuru kwa watoto hawa wadogo ambao mwenyewe ulisema acheni watoto wadogo waje kwangu. Hao wamekuja baada ya kusikia sauti ya ubatizo. Sisi tunawaombea Yesu waendelee kujifunza, waendelee kuwa wakubwa. Hivi karibuni tutakuja kusherehekea wakati ambapo watakuwa wanabatizwa. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Sasa mwende mkae chini, mwende mkae chini huko mbele, sikukaa nyuma huko, mwende mkae chini huko. Ona toto huko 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 huko. Haya, hata huyo sindikisha yeye. Tunataka kushukuru. Ni dada yake. Tunataka kushukuru. Sijui kama kuna mwingine. Tunaenda, hii ni ya mwisho hii. Hii ni ya kubatiza, tunabatiza kesho pastor. Tunabatiza kesho, tutabatiza Jumamosi, tunabatiza kesho. So nataka nikimaliza kuombea hawa wote, tukiwaombea, milango imefunguliwa. Mlango umefunguliwa, mtaingia huko ndani. Leo ndio mnazungumziwa na pastor na wazee wa makanisa, mtaambiwa ubatizo mtu anavaa namna gani, mtaambiwa ya kwamba unaangushangwa hivi. Hiyo yote pastor anawafanyia leo, ili ukienda nyumbani kesho unakuja na nguo ambayo utatumia kubadilisha. Mashauri yote ya ubatizo ni hapo ndani. So tukimaliza kuomba, muingie hapo ndani. Hebu tuombe pamoja. Yesu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu tangia Friday, Saturday, Monday, Tuesday, Wednesday na leo Thursday umekuwa ukizungumza nasi kwenye kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Danieli na mafundisho yote ambayo tumefundishwa mahali hapa. Kilele cha mambo hayo yote Baba ni sadaka ambazo tumetoa. Asante. Kilele cha shangwe mbinguni, malaika kufurahia, ni hawa karibu 100 ambao wameamua ya kwamba kesho wangependa kuyatoa maisha yao kwako, e Mungu wetu. Tuomba Yesu ukaweze kuwapokea, majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima, ili kesho wanapoingia majini, watu wa dunia, Wakristo wenzao wakaweza kushuhudia kwa kweli ya kwamba huyo kijana, huyo mpathfinder, huyo passenger, huyo mama na mzee ameacha maisha machafu ndani ya maji na amechomoka akiwa kiumbe kipya. Bariki mchungaji Singo ambaye ametunenea, atunenee tena kesho na siku nyingine, na aendelee kunena hivyo mahali popote utakapomtuma. Mchungaji wa district pamoja na wazee na wote ambao wanahusika wanapoingia ndani kuweza kushauriana na wapendwa hawa, wabariki, waandae kwa karamu na sherehe kubwa kesho, katika jina tukufu la Yesu tumeomba, amen. Basi twende. Nani anaongoza? Wazee? Watu wote tunafuata hivi, tunafuata hii barabara, tuingie ndani ya kanisa. List ambayo inaundwa leo, hiyo ndiyo list ambayo tunatumia kesho. Kwa hivyo usirudi, tunataka wote tuingie ndani ya kanisa. Asante Pastor.
Church clerks wote wanapoingia ndani, church clerks ya district yote tuingie pia na sisi ndani pale. Asanteni sana. Asanteni sana.
Guest choir tafadhali kwa wimbo mmoja, wafuatwe kwa karibu na Alfajiri Church Choir. Amani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo Lunch yataendelea na uimbaji utaendelea mfululizo. Mambo mawili yataendelea, lunch na uimbaji. Kwa hivyo tumeanza na guest choir alfajiri, karibu baada tu ya guest choir wimbo mmoja mmoja, and then zingine zitatangazwa baadaye. Asante. Guest choir wafungue na nyimbo mbili, samahani, mbili, kisha alfajiri.
Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Kabla they sing the last song, those who are responsible for lunch fellowship, also for the children, naomba tukimbie huku nyuma, we arrange very well. As that is happening, watoto wote muondoke pole pole, led by your facilitators and teachers, tukienda huko nyuma.